Girlfriend wako ambayo umemaliza naye 2023 ndo atakuwa your Valentine this year.
I guess
You guess, you're not sure, right? Kwa nini una guess?
because life changes. Alafu kila mmoja ana fikra zake.
Gabi uko serious sana bwana.
Mimi nataka kujua kwa nini hauna uhakika kama your girlfriend ambaye umemaliza naye mwaka jana hatakuwa your Valentine. Ni bado tu siku 7 Valentine ifike. What do you think might change hapa kwenye hizi siku 7 zilizobaki?
I think kila binadamu anakuwa na fikra zake, ana matamanio yake, ana priorities zake. Yeah, so kama Mungu akipenda awe, atakuwa, asipopenda hatakuwa. But I guess atakuwa ni yeye.
Maelezo yako ni
Inshallah.
Umekuwa naye toka lini?
1 year now na miezi, huu mwezi wa pili.
Yet you are not sure kama you won't make it hiyo tarehe 14.
Nimekwambia hivi, kila binadamu ana fikra zake. Umeshaelewa? Sometimes unaweza kuwa unaamini this is right and then in 5 minutes kitu kika change.
Wait.
So giving myself assurance kwamba the woman I have atakuwa ni yeye always,
Ndio.
it's not right. Nitakuwa nadanganya umma.
Do you wish awe yeye?
Of course kama nimeweza kukaa naye for the whole year, kwa nini asiwe yeye? She's very kind, loyal and ananifanya ni feel comfortable, ni feel fresh nikiongea naye, nikikaa naye. Yeah, so she's perfect.
Una hakika uko mwenyewe? Are you sure uko mwenyewe?
Mimi ninachojua na ninachojali the airtime ambao ananipa.
Ah, sasa sawa,
Kwa hiyo yani kuwa sure kwamba niko mimi peke yangu, kuwa sure kama niko peke yangu au siko peke yangu, hiyo ina depends na yeye.
what if you find out kwamba mko zaidi ya, yani mko wawili?
Kama tupo wawili,
Ndio.
sijawahi kudoubt. Sijawahi kudoubt.
Ndio.
Sijawahi kudoubt.
Ushawahi kumcheat?
Unaishi naye?
Ushawahi kumcheat kipindi uko kwenye mahusiano au kumtamani mwanamke mwingine mbali na
Unaishi naye? Yeye alituambia anaishi naye akiwa.
Sasa binadamu ameumbwa na nani? Mwanaume ameumbwa na matamanio.
Ndio.
Mwanaume ameumbwa na matamanio.
kwa ushawahi mcheat kwa mwanamke?
Sijawahi kumcheat.
Ile ushaitamani
Lakini kuna sehemu unafika unakutana na mtu, unaona like hey. Lakini unajua it's all the same. Kwa mfano mimi nikienda kufanya kazi ninapofanya kazi, mara nyingi nikiwa kwenye events ambazo nazifanyia kazi, unakutana na watu wamenyooka. Umeona? Lakini unajua the vibe ni ile ile tu, the same nini.
like kwa mfano ni kitu gani Sam akifanya huwezi msamehe?
Yeah.
Kitu gani akifanya sasa nimsamehe?
Huwezi kumsamehe.
Hakuna kitu anaweza akafanya nikashindwa kumsamehe.
Hata kucheat.
Mimi na this lady tulikutana somewhere, tulikuwa na session and then yeah,
Session ilikuwa ya nini?
tulikuwa na session.
Sawa, sikia. Nimesema somewhere, nimekuambia umention ni wapi. Sikwambia useme somewhere.
Hapo sasa nitakuwa nafanya promo ya eneo kibiashara.
Gabby.
Alafu angalia kamera bwana.
Kibiashara.
Kwani Mwenge Mpakani ukitaja Buguruni na kwa umetajia kwani ni brand?
Kibiashara. Kibiashara.
Situation ilikuwaje?
Kibiashara. Ha?
Situation ilikuwaje?
Hamna biashara kama hiyo ukitaja Mwenge.
Situation tulikuwa na session actually, alibook session. So alibook session ya kazi yangu.
Session ya picha au session ya nini? Aha. Sawa.
So tukakutana for session and then we
Mbona kimya tena hakuna?
namsaidia simu mdogo akajitetea.
Ehe.
Yeah, alibook session, so tukakutana that place for a session. Then after hapo we had a little bit talk. Then nikasubmit kazi yake. Yeah, that it's done.
Kwa mli exchange namba eh?
Of course yeye ndo alianza kunitafuta kwa sababu mimi sikuwa namjua.
Basi sawa. Hivi kuna principle moja nasemaga mimi nasikia kesi ni principle sio nini, kwamba mteja sio demu wako, kwamba mteja sio mpenzi wako. Ilikuwaje mpaka ukanania na mteja?
Ah, kwamba mteja sio mpenzi wako.
Mteja sio mpenzi, kwamba mteja sio
Binadamu ana hisia by the way. So kama binadamu ana hisia, sidhani kama kuna mtu anaweza akakwambia eti ukiwa sehemu fulani usifanye kitu fulani. So popote feelings zinapokukuta and you feel like nipo comfortable kuwa hapa, unakuwepo. Ingekuwa tunasema mteja sio mtu wako, Diamond asinge date na Zuchu wakati ni msanii wake.
ni mteja wake ama ni msanii wake?
Ni msanii wake, ni bidhaa yake, ni mfanyakazi wake, ni bidhaa yake kwa sababu anauza mziki kupitia yeye.
Nikwambia mteja, sikwambia.
So that is.
Yaani mlianzaanzaje mpaka mkafikia kudate?
Ah,
Tushatoka kwenye kukujuana, kukutana, tunataka step ambayo ilifanya mpaka nyie mkapendana.
Kwenye love kuna stages tatu au nne ambazo mpaka unakuja kuwa na ile ambayo unaita strong relationship au unaita relationship, unazipitia zote. The first one, unaweza uka hook up na mtu, then after hook up ndo mka come into relationship, au mkaanza na friendship mkawa ni ma BFF and then mka come to relationship. So hook up inakuwa ni one time relationship, like
Wewe ulipitia ipi?
Kwa hiyo ilianza na hook up au?
unamuomba mtu
Yeah, then for fun.
maybe mna have sex and then after hapo kila mmoja anafuata situation zake. Lakini sasa kuna ile ume have sex na mtu afu unaona kama ana kitu, kwa unatamani kuwa naye muda wote, umeelewa?
Umetaja steps tofauti ambazo zipo kwenye hizo categories.
Alafu yes, and nyingine nikwambie ni mtu ile unakuwa na urafiki na mtu, unakuwa karibu zaidi, after being karibu zaidi ndo unamuomba kuwa na mahusiano.
Wewe ulipitia ipi? Wewe ulipitia ipi?
Yeah.
Ya kwanza au ya pili?
Mimi tulikuwa marafiki tu, tulikuwa marafiki, then after urafiki,
Then why did you have to mention na hiyo ya hookup? Kwa nini uliamua kutaja na hiyo ya hookup?
Nilikuwa nakupa madini, nyenzo nyingi.
Asante, asante.
Hii next time mtu akikwambia "I like you", usione amekupenda. Ah, huyu anataka mhook up.
Okay.
Unajua kuna tofauti mwanaume akikuandikia "I like" na "I love". Love na like ni vitu tofauti. Love means for relationship. Like means for hookup.
Really?
Eh. Utatumika vibaya wewe.
Sasa yote yametoka wapi?
okay. Sawa, sasa sikia swali lingine.
Kiingereza.
Nini kilichokuwa kinapelekea mpaka uko katika kazi sometime wewe uko Salma, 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 yaani kwamba wewe ulikopo, yaani tuseme kwamba it's like kama umelishwa limbwata yani. Yaani ukopo hujielewi kidogo, sasa hivi umepunguza, yaani kwamba uko unapitia situation gani mpaka
Sio kwamba mtu hajielewi.
sijakwambia wewe jibu swali langu.
Sio kwamba hujielewi. Unajua kila kitu kina mimi nipo comfortable sana na mtu ambaye nipo naye kwenye mahusiano. Niko proud naye. So sidhani kama naweza nikabagua sehemu ya kumuongelea na sehemu ya kutokumuongelea, kitu cha kufanya naye na kitu cha kutokufanya naye. Chochote ambacho nahisi kama kitanifanya mimi niwe comfortable nikiwa na yeye, chochote ambacho nahisi kinaweza kikawa ni sehemu ya kumfanya yeye na furaha, naamini kama mimi nipo real na yeye, I do it.
Salma hapendi nini kutoka kwako?
Hapendi nini kutoka kwangu? Ubishi.
Yes.
Tunabishana sana, tuna argue sana.
Anapenda sana nini kutoka kwa?
Anapenda nini kutoka kwangu? Lips zangu.
Wow.
Ndio hapo zangu. Sasa na swali langu hapa la mwisho hapa. Kuna space kwamba zilitokea kwamba hapa kati ulinyaka mguu na ikaonekana kwamba kama Salma alikuwa umekosa tu. I don't know kwamba alikufumania au vipi akaamua kukuslesha na mguu wenyewe.
Asante. Asante.
Ilikuwaje kwaje situation mpaka kwa akakuslesha mguu?
Hey. Is it new story? No. Mguu mimi niliumia, nilikuwa nimetoka kufanya delivery ya kazi. Nikapata ajali. So nikawa nimeumia. Ila tu ofisi ninayofanya kazi.
Kuna watu ambao huwa hawapendi mahusiano yangu. Kwa hiyo kuna kijana mmoja pale huwa anaendaga kuemea nani sokoni.
Kama nani wataje?
Ndo alijaribu kunichafua. Alijaribu kunichafua.
Taje basi.
By the way, mimi na mtu nilionao kwenye mahusiano, hatuishi pamoja, hatuishi nyumba moja. Umeona?
Ushauri gani mbovu ushawahi kupata kuhusu mahusiano?
Ushauri ambao?
Mbovu ambao ushawahi kupata kuhusu mahusiano.
Hasa mahusiano yako na Salma.
Ushauri mbovu, okay. Ushauri mbovu unakuwa ni wa marafiki. Wanakuambia mwanangu, udemu wamepiga sana. Ushauri mbovu kuhusu mahusiano, kaza. Kaza.
Kwa maana gani?
One day yes. Kwa ushauri bomba ni mfano mwanangu mmoja hivi watoka first year anaitwa Martin Muone. Nilimpigia siku moja simu naambia mwanangu mimi na give up hapa, hatutoboi. Kanambia mwanangu kaza. Kaza. Kama ipo ipo. Kwa nikakaza, mwisho wa siku ikaepo. Sasa ushauri mbovu nipo nakwambia, mwanangu demu hata uwezo ukampost. Huo sio demu. Demu wako hana muonekano. Demu wako mweusi. Demu wako mweupe sana. Chini. Huo unakuwa ushauri mbovu. Kwa unakufanya hata wewe mwenyewe unakuwa usiwe comfortable kumintroduce mtu ambaye upo naye kwenye mahusiano mbele za watu, kwa sababu unahisi kama ukimintroduce watu watakuwa wanacheka hicho kitu. Na Dennis ni mchawi sana.
Nani si huyu?
Anazima sana taa.
Ah.
Mimi na swali. Mimi na swali moja. Gabi, do you believe in true love? Yaani truly true love.
Yeah, I believe.
Na unaamini kwamba mahusiano ulionao ni true love?
Yeah, I believe.
Gabi, wewe unadhani ni kitu gani ambacho kinafanya nyinyi mahusiano yenu yazidi kuendelea mbele?
Ni kukubali tu mapungufu ya mwenzako, madhaifu ya mwenzako na kila kitu.
Ni kitu gani unakivumilia kwa Salma?
Usijibu personal.
Misiopi nitakuwa na kubonda, nitakuwa nakufunga mdomo na sote kabla sijaanza kufanya interview.
Personal.
Sasa usielekeze personal
Kwani yeye hajui kama ni personal?
Wewe kitu gani unakuwa unavumilia kwa bodaboda yako?
Mimi ni fala. Sijawahi kudate na bodaboda wangu and this is your interview, not
Wewe upo kwenye interview.
Na naomba
mine.
Okay, na swali moja.
muulize Gabi
Umesema kwamba mmekuwa kwenye mahusiano zaidi ya mwaka mmoja. Nyumbani kwao wanakufahamu na yeye nyumbani kwao anafahamika?
Hamna. Hatujafikia level ya kutambulishana. Still tupo kwenye stage ya kuelewana kwamba kitu gani ukikifanya kwa huyu hapendi, kitu gani ukikifanya huyu anapenda.
swali juu ya hilo swali. Umesema hujafikia, lakini mwanzo ulisema kwamba unaamini Salma she is perfect, yani ni mwanamke ambaye sijui kama ulivyoeleza mwanzo. Kwa sababu gani hujafikiria hata yani kusema kwamba hata kumtambulisha hata mtu kwa siri?
Niendelee kijiko.
Still
Hii ambayo iko tayari.
ni stage ya kuunderstand.
Hii hapa imebaki na kijiko kimoja.
Haya, swali jingine.
Kwa sababu the way unakidefine kitu leo sio kilivyo kesho. At least if you know someone better, unaweza ukamdefend. Hata kama ikitokea kitu inakuwa ni very easy kumdefend kwa mtu ambaye umemtambulisha. Vipi kama nitamtambulisha alafu ikatokea siku tumekwazana au tumeshindwa kuendelea kwa sababu zilizo nje ya uwezo au zilizo ndani ya uwezo? Kwa maana yake I have to find another one nikamuintroduce. Mzee atachoka.
Kwa hiyo bado una wasiwasi naye kwamba sio mwenyewe.
Baba atachoka. Hamna wasiwasi, lakini mimi muda wa kuoa bado. Bado.
Ah, okay, swali jingine.
Bado mimi mdogo jamani.
Okay, nimekuelewa. Swali jingine. Tumekuuliza kuhusu Valentine ukasema kwamba yakipendezwa, maana bado siku 7, ikipendezwa kwamba mtafika. Haya, ikifika hiyo siku kwamba utampatia zawadi gani?
Personal.
Okay. Unaelewa nini kuhusu Valentine?
Kuhusu Valentine. Valentine ni upumbavu tu mmoja walioanzisha wazungu. Basi hiyo siku walikuwa wamekaa ndani.
Wamepika pale ubwabwa afu gesi ikaisha. Kwa hiyo ikabidi watoke na ugali waende nao porini kuwasha moto. Wakawa wanachoma samaki. Kwa hiyo wapita njia walivyokuwa wanapita wanaona mke na mume wanachoma samaki afu wana ugali pembeni. Wakaona kama kumbe hii siku inabidi mfanye hivyo. Kwa basi ikawa ndio utamaduni kwamba kile ikifika Valentine watu lazima watoke waende sehemu. Huo ndio uelewa wangu kuhusu Valentine.
Na unafikiri kwenye mahusiano yako ni nani ambaye anafaidi zaidi? Yeye au wewe?
Kufaidi nini?
Yaani ambaye anafaidika na mahusiano. Yeah, kwa sababu ukizungumzia kwenye issue ya mahusiano sasa kwa Dar es Salaam, kuna ile kwamba mtu akiingia kwenye mahusiano anaweza akachukua nafasi ya wazazi, labda ku provide some msaada fulani, labda fedha, matumizi hapa na pale. Wewe unafikiri kati yako na yeye nani ambaye anafaidika zaidi kwenye mahusiano?
When it comes to mahusiano, unachokuwa unakifanya kwa mpenzi wako haukikaunti kama msaada, unakifanya kwa sababu ya mapenzi. Kwa kama itatokea umemnunulia TV, umefanya kwa mapenzi, haujasimama katika nafasi ya kusema kama mimi nisimame kama mshua, au pengine anasoma umemlipia ada, haimaanishi kwamba umekuwa ni baba wa kumlipia ada. Umefanya kwa mapenzi. And sometimes anaweza asiwe amekuomba hata hiyo hela ya ada, ila ukahisi tu naweza nikakifanya hiki kitu. Kwa hiyo unakifanya kwa mapenzi na unakuwa willing kukifanya hicho kitu.
Okay, sawa.
Haujajibu swali.
Kwa hiyo naye anafaidi katika mahusiano yangu mimi na mtu wangu. Sidhani kama tuna date kwa sababu ya mtu afaidike na mwingine asifaidike. Anaridhika na ninachoweza kukiprovide na anaridhika pia ambacho anaweza kukiprovide. Sometimes nakosa, naweza nikamwambia hapa sielewi. Aka bless, sometimes naye atakosa ataniambia hapa sielewi. Nika bless, yeah. That's how we do to each other.
Nani anadeka zaidi kati yenu kwenye mahusiano?
Kudeka. Kudeka tukiwa wote au tukiwa mbali.
Whatever, mko mbali, karibu, ila ni ana tabia ya kudeka.
Yeye anadeka sana. Deka sana.
Nani mkorofi kati yenu kwenye mahusiano?
Mkorofi. Wote ni wakorofi.
Nani alishow interest wa kwanza?
Mimi.
What interested you in her? What interested you in her?
Kindness, humanity, humble, discipline, consistency, pumzi.
So, okay, sawa. Wewe kitu gani ulichokufanya uwe uvutiwe, yani unapompende Salma, kitu gani ulichokufanya?
Ndio niliyojibu hapa, sema huyu ameongea kwa Kiingereza afu hukuelewa.
Nini?
Labda anajua kupika.
Another question. Ndio swali alikuwa ameuliza huyu nimeshalijibu tayari.
Okay, ni kitu gani kinakufanya uone yani ni yeye anatakiwa aendelee yeye kuwepo, yani hutakiwi kubadilisha kwa sababu fulani. Yani nataka kujua iliyo sababu ambayo inafanya aendelee kuwa yeye, not anyone else.
Kuna this guy aliwahi kuniambia nikiwa nyumbani. Ni mzee wa makamo kidogo. Aliwahi kuniambia the more una sex na mtu ni unatengeneza agano.
Tuweka betri chache umeme.
Okay. So this guy aliwahi kuniambia hivi. Ni mzee wa makamo. Miaka 60 na aliwahi kuniambia kama unavyo sex na mtu unatengeneza agano. Sawa, maana yake mna create attachment. Kwa hiyo I think anatakiwa kuendelea kuwa yeye kwa sababu sitaki kuwa na namba kubwa ya watu ambao nimefanya nao maagano.
Na kama isingekuwa hivyo,
And by the way, agano sio sex peke yake, even kissing ni agano.
not true.
That's according to what he believes.
Sawa, that's according to, but my belief iko hivyo.
Yaani najua mzee wako alichokuwa anamaanisha.
Au ni yule mzee anavutaga bangi pale kibarazani? Kama ni huyo hapana.
Liliitwa tendo la ndoa. Yaani kwamba watu wakiingia kwenye ndoa ndo wafanye vile. Kwamba mkifanya tendo la ndoa umeingia agano na
Unapo kiss na mtu, unapo kiss na mtu, a deep kiss, sawa, ina feelings nyingi sana kuliko mapenzi. And I can tell you, kiss, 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 kiss ina, ngoja nikae hivi. Kiss ina,
Ulikuwa ukae hivyo tangu mwanzo eh?
yaani tendo la ndoa ni agano kweli kweli.
kiss,
Ila kwa sababu unapenda kukiss.
kiss, kiss ina attachment kubwa zaidi kuliko sex.
Hello? Hello?
Sawa.
Yeah,
Kukiss kunatengeneza attachment kubwa sana kuliko kusex. Sawa. You kiss someone ambaye una feelings naye, ila unaweza ukasex na mtu ambaye huna feelings naye. Umeelewa?
Kwa mwanamke au kwa mwanaume?
Kwa mwanaume, kwa mwanamke. Una sex na mtu ambaye huna feelings naye. Ndio maana mtu yule anaweza akatoka hapa kwa sababu tu amezidiwa, akaenda sehemu akanunua mwanamke akasex naye, akaondoka, amefika labda Buguruni akachukua mwanamke mwingine akasex naye. Hivyo. Lakini hauwezi ukamkisi mtu Sinza, ukaenda ukamkisi mtu Mawasiliano, ukamkisi mtu Riverside, ukamkisi mtu Buguruni.
Watu wataona wenyewe.
Never. So kiss in a big attachment kuliko hata sex.
sawa. Sasa kaka, naona umemention sana.
People don't even understand.
Naona umemention sana hayo machimbo. Inaonekana wewe naye pia ni mdau wa huko.
Udau, udau, udau. Social media tells.
Gabi, naomba unijibu hili swali. Salma anajua kupika?
Ah, sijawahi kula chakula chake. Au kupika kupi unakuzungumzia?
Kupika misosi.
Kupika misosi?
Ah,
Ah, sijawahi kula chakula alichopika.
Anapenda chakula gani?
Anapenda nani? Anapenda ndizi.
Ndizi.
Anapenda ndizi, anapenda nyama.
mimi nimeweka hivyo kwa sababu gani?
Anapenda ndizi, anapenda nyama.
Naomba kuuliza Gabi, umesema kwamba uwaga mnafikia kipindi mnagombana, yaani tuseme kwa mfano amekuzingua yeye, uwaga yani unatumia njia gani kutuliza hasira zako?
Sababu ya nini? Hii unaona light ya kitu chake
Kama nipo sehemu ambayo nahisi naweza nikakaa peke yangu kwa muda mrefu, nakaa peke yangu kwa muda mrefu. Lakini kama niko na mtu na naongea naye about the stuff, afu baada ya hapo nakuwa fresh.
Huwa unafanyaje ukijua umemkwaza au umemkosea au umemkera?
Na apologize.
How do you apologize?
Saying I'm sorry.
Hujawahi kupiga magoti?
Kwenye performance nimewahi kupiga magoti.
Eh?
Stejini.
Ah, no, nimekuuliza hapo tujaongea stage, tumeongea kwenye mahusiano.
Sasa mtu jamani, mtu una apologize kwenye simu, magoti yanatoka wapi?
Oh, huwezi kuapologize ukiwa hivi, ukiwa naye hivi na hivi.
No, unaweza ukamkosea hivi nani? Private mko hivi na hivi. Hujawahi kumkosea mko hivi na hivi private.
Asije kumkosea tukiwa hivi na hivi.
Siku zote watu wa
Hauna trick yote unayotumia ku apologize apart from saying sorry?
I think sorry means a lot kuliko kitu kingine.
According to your maelezo, unaonekana ni mtu ambaye uko karibu sana na Salma, like hamuonani mara kwa mara.
Yeah.
Yeah, ana ni business woman, ana ofisi yake, anafanya vitu vyake, mimi pia ninafanya biashara yangu. Kwa unapopatikana wasaa mimi na yeye kukutana, tunakutana. Ukiwa wasaa haupo, hatukutani. Ndio hivyo.
Nimepata swali.
Hataki kuwa tegemezi kwangu na mimi sitaki kuwa tegemezi kwake.
Nimepata swali.
Kwa sisi sasa freestyle, sio kwamba eti na ratiba ambayo sisi tutaonana.
Ikitokea nafasi. Ndio maana nipo comfortable sana na yeye kwa sababu hata akiniambia sasa hivi Gabi nakuja, niko free kumwambia nakuja. Na naweza nikampigia simu mtu ambaye yupo jirani nikamwambia chukua pikipiki nenda kamfuate, mlete nyumbani. Yaani sina doubt ile ya kusema kwamba sasa mbona unakuja saa hizi? Ah, sijui nifikirie kuna mtu yuko ndani nimtoe chap. Ah, no, no.
Ni kwa kiasi gani wewe na Salma ni marafiki? Yaani urafiki wenu ukoje? Apart from being your girlfriend.
Sana. Sana. I think to me watu wote ambao nimewahi kudate nao ni washikaji zangu hata tukiachana.
Hiyo sana yako unaweza kuelezeaje? Yaani elezee sana yako.
Sasa hivi sana unaweza kuielezeaje?
Yaani kitu gani mnafanya pamoja au anafanya unafanya kwake ambacho kinaonyesha kwamba she is your best friend.
Yaani
I think everything. Tunashauriana personal life.
kuachana na kushauriana, naweza nikasema mfano mnapenda kuangalia movie pamoja, mnapenda kutembea pamoja.
Mimi sipendi kuangalia movie.
Nimesema mfano. Hapa nasema mfano, mfano wenyewe.
Si okay. Maybe tunatofautiana kidogo kwenye vitu vingi tunatofautiana. Vitu anavyovipenda na mimi ninavyovipenda tofauti.
Mnafanyaje kuweka balance?
The type of music, anapenda kusikiliza sana rap. Anapenda sana kusikiliza rap, anasikiza pop. Mimi sisikilizi pop, sisikilizi rap. Mimi nasikiliza R&B, nasikiliza jazz, nasikiliza blues. Naweza nikasikiza nyimbo moja wiki nzima.
Yeye hawezi kusikiliza.
Mnafanyaje kubalance hizo tofauti? Nyote mka have fun, mka enjoy sana mnapokuwa wote.
Ni process. Unajua mapenzi ni mnakutana na watu ambao mna tamaduni tofauti, mna imani tofauti. Umeelewa? Unakutana, mimi babangu ni mtu wa Kigoma, Salma ni mtu wa Morogoro, baba yake ni mtu wa Singida. So amezaliwa Morogoro, amekulia Morogoro. Kwa hiyo ana vitu vyake anaviamini, kuna vitu vyake ambavyo amelelewa, and by the way ni Muislamu. Kwa hiyo kuna vitu vyake vingi ambavyo yeye anaviamini, tofauti na mimi ninavyoviamini. Kwa sababu mimi nimekulia maisha tofauti sana na yeye aliyokulia. Kwa hiyo coming with the same understanding, the common one, ni kwamba mnahitaji muda mwingi zaidi. Sawa? Lakini huwezi kusema sasa hapa inabidi tuende kwa imani yako, sasa hivi tuende kwa imani yangu. No. Na hicho ndio kinafanya watu wanakuwa mnagombana. Ni pale unapoona kama hiki kilitakiwa kuwa hivi. Hiyo ni kwa sababu ya imani yako. Lakini katika imani ya pamoja haitakiwi kuwa hivyo.
My question was, tulikuwa tunaongelea kwa vitu ambavyo mnafanya ku have fun, wewe unavyopenda yeye apende, anapenda vitu vingine. Yaani nataka kujua mnafanyaje ili kuweka kidogo kila mtu aenjoy kwa nafasi yake.
Okay, si tunaishi kwa kushauriana. Tunashirikishana. Vitu vingi sana tunashirikishana. Alafu mimi kwenye mahusiano yangu yote mwanamke ndio huwa anafanya maamuzi.
How come mwanamke anafanya maamuzi wakati tunaambiwa mwanaume ndio leader
Kwa hasa hiyo ni imani yako ya ambayo umekuwa nayo.
by nature?
Sio by nature. Sio by nature. Ni upumbavu tu ambao mmelishwa na wazazi wenu kutoka nyumbani. Lakini the thing is, faida moja ya kushirikishana na mtu ambaye upo naye kwenye mahusiano ni moja. Unapomwambia labda kwa nini tusifanye 1 2 3, hiyo ni kwa sababu ya imani yako and kila kitu kuhusu wewe, si ndio?
I think umechanganya vitu viwili. Umesema kushirikisha na umeongelea leadership.
Yeye
Umeongelea umesema kushirikisha.
okay, sio sasa na kujibu wewe.
Ushirikiano sio leadership, no.
Sikiliza sasa. Kwa mfano mimi siwezi nikasema eti kwa sababu ni mwanaume natakiwa kumcommand kwamba oa inabidi uwe 1 2 3, 1 2 3. I told you before kwamba kila mmoja amekuwa katika jamii tofauti, ana imani tofauti. Having the common understanding ni process. Sio kitu cha kusema kwamba oa hivi na hivi.
Ile na
Siumeelewa? Siumeelewa? Hiki ndio kitu ambacho kinawafanya watu wana hook game mara mbili mara tatu wanaachana. Ni kwa sababu unataka ukiwa kwenye mahusiano, ukitaka mtu ukiwa naye kwenye mahusiano apite katika njia zako.
Ila mapenzi ila
Bro, mimi nimesema na maamuzi mengi anayafanya yeye kwa sababu mimi kama nina kitu nakifikiria nakipeleka kama hoja. Kwa nikileta kama hoja, kwa nini tusifanye 1 2 3? Au kwa nini saa hizi tuna kiasi hiki au nina kiasi hiki? Nilikuwa nafikiria kununua vitu 1 2 3. Vipi? Kwa anasema okay, instead of kununua kitu hiki na hiki na hiki, hiki hapa kwako ni cha muhimu kwanza. Chukua kwanza hiki alafu kitu hiki utanunua baadaye. Simeshaelewa? That's how we live and that's how I believe. Yeye pia anakuwa comfortable. Simeelewa? Yaani hautakiwi kumtengeneza mwanamke kwenye mahusiano yako. Yaani aonekane yeye kama ni mtu ambaye anatakiwa kurespond kwenye kila kitu ambacho wewe unakisema. Umeelewa? Kwa mimi mtu wangu namwambia tufanye hivi, tunafanya. Kama hakiko sawa ataniambia hiki no tusifanye. Yeye pia kuna vitu vyake anataka kuvifanya, atanishirikisha maana na 1 2 3. Unaonaje? Nitamwambia labda fanya kitu hiki kwanza kwa sababu ni cha msingi sana. Afu kitu hiki utakifanya baadaye. That's how we live. So saying mwanaume anatakiwa kumoperate mwanamke sio mfungwa. Afu mimi naye hatujaoana, kwa hiyo siwezi kumcommand. Na hata kama tungekuwa tumeoana still siwezi kumcommand. I think for me that's the best way ya kumtreat. Na inamfanya anakuwa comfortable na mimi.
Unayaona wapi mahusiano yako na Salma ndani ya angalau miaka 3 mpaka 5 ijayo?
Siyaoni popote.
Kwa nini huioni popote?
ni short kwamba
na umesema unaamini kwenye upendo wa kweli, lakini bado
I mean your plans.
Sasa
baada ya miaka 5 huyaoni.
siyaoni popote kwa sababu unachokuwa unakipanga wewe na kuna Mungu naye anapanga vitu vyake.
Yes, lakini ongelea mipango yako wewe, achana mipango ya
Kwa mipango yangu mimi nimekwambia mimi Mimi sitaki kuwa na idadi kubwa sana ya watu ambao nimefanya nao maagano.
Sasa anakuja juu ya mipango
Na hata yeye akiwa ni mtu wa mwisho wa kufanya naye agano, for me nitakuwa proud sana. Kwa sababu atakuwa ni mtu wa nne kufanya naye agano toka nimezaliwa mpaka leo.
Umetoa uvulana. Sema umetoa uvulana.
Atoka nimezaliwa mpaka leo.
Okay.
Yaani naelewa kabisa hapa hii.
Sasa bado unaongelea upande wa mipango ya Mungu, upande yaani unasema ikitokea sawa, no.
I'm coming.
We want to know wewe mwenyewe kama wewe una plani nini juu yako na Salma.
Jamani, insha Allah Mwenyezi Mungu akijalia, we will be wife and husband, husband and wife. Yeah. Inshallah.
Wengine tuseme inshallah utawile.
Ah, wewe unaweza ukaloga kabisa.
Unasema inshallah, lakini unasema kwamba kuna vitu bado vipo tofauti, na kikubwa tofauti ni kwenye imani. Na wewe unasema kwamba huwezi ukamfanyia yeye maamuzi, yaani atakachoamua yeye ndo mtakachokifanya.
Ah, tunashirikishana
Okay, sasa kwenye hilo swala la imani, baada ya miaka 5 mnasema inshallah mtafunga ndoa, yaani kwenye wewe ni Mkristo, ni Muislamu, itakuwaje?
kwenye kufanya maamuzi. Aha, sasa ndio hii hapa kitu. Dini huwa haina impact yoyote kwenye mahusiano. Sawa. Yaani no way unaweza kukaa na sema labda na mpenzi wako. Mfano mimi nimekaa na mwanamke wangu. Tukaanza kuongelea dini. Simeelewa? Dini ipo kwa sababu inatakiwa kukushape, kubelieve kwa Mungu. Dini haina impact yoyote ile kwenye mahusiano. Lakini kwa sababu wazazi ndo wametulea, tumekuwa na wao wanaamini kama dini fulani ndo ina nguvu kwa Mungu. Ukiwa mtu wa dini fulani ukiomba Mungu anakusikiliza. Ukiwa dini fulani ukiomba Mungu akusikiliza. Sasa hiyo ni imani ambayo wazazi wame plant katika akili zao. Simeelewa? Me, I can tell you my bro amemuoa Muislamu. Yeye ni Mkristo. Wamefunga ndoa ya serikali. And they're living good. Ikiwa ni sherehe za Kikristo, mke wake kwa sababu ni Muislamu atakuja kwenye familia yetu, tutasherehekea naye. Sherehe za Kiislamu, bro ataenda kwenye familia ya mwanamke, wata have fun and they're good. Wana watoto, wanasoma, wamejenga, wanaishi vizuri, wana drive, wana kazi wote. Kwa dini haina impact yoyote kabisa kwenye mahusiano. Wazazi tu wakiachana tu na nani na tafakari finyu tu za maisha wataacha. Na pengine wamekuwa katika dunia ambayo unatakiwa kupangiwa kila kitu na mzazi. Kwa hiyo unaona kama I have to do this. Japo ni factor ambayo inaweza ikafanya watu wasioane, lakini
Umeshasema haina impact.
sasa kwa sababu ya imani ya wazazi, yani anakuambia unakuwa na Mkristo? Ah, Wakristo ni makafiri. Kuna wale wanasemaga Mkristo ni kafiri. Hivi si ndio hivyo? Ahmed, si ndio hivyo?
Unauliza mimi tena?
Ahmed wewe, si ndio Waislamu wanasemaga Mkristo ni kafiri?
Mimi naweza kujua vipi?
Ipi? Swala la mwisho.
Kuna meseji zimeingia mbili.
I'm very glad I
Sikia.
Sawa, sikia.
won't see that.
Sikia kwa kitu moja.
Na imani nikiwa peke yangu, mimi nitataka kusikia raha.
Itabidi tuzizungumzie.
Na imani nikiwa na wangu, burudani baby girl. Bora niseme ya moyoni baby. Mimi nataka tukapali niende na wewe. Twende we mchumba, twende tukalicheze goma. Kama mavumba, japo hilo silewe sana. Navyo mpendaye kumwacha sidhani.
Okay. Naomba ukae kwenye frame. Gabi.
Acha. This song was, hii ndio nyimbo okay, Salma, I dedicate you this song. Na naongea nikiwa na akili timamu, sijashawishiwa na mtu, sijatumia kilevi chochote.
Nikamwambia mbona bibi sana, kumbe nguo hizi.
Hii nyimbo ni ya Dayo, inaitwa Twende We Mchumba.
Haya, vipi tena? Anita.
Dayo Dulayo.
Dulayo.
Ah.
Dulayo. Dulayo.
Cha uongo.
Na imani nikiwa peke yangu, mimi nitataka kusikia raha.
Yupi?
Na imani nikiwa na wangu, burudani baby girl.
Nini
Bora niseme moyoni baby. Mimi nataka tukapali niende na wewe.
kweli au
Bora niseme ya moyoni baby, mimi nataka tukapali niende na wewe, twende we mchumba, twende tukalicheze goma, kama mavumba, japo ila usilewe sana.
Tena polisi kwa nini? Wamefanyaje kwanza video?
Twende we mchumba, twende tukalicheze goma, kama mavumba, japo ila usilewe sana. Navyompendaye kumwacha sidhani, kiumbe pekee.